Naam, karibu tena. Tunaanza taarifa zetu basi tukielekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Pokot ambapo katika makaunti hizo kumekuwa na mapigano na vita vya mara kwa mara, huku wengi wasijue kiini cha mizozo hiyo hasa ni kitu gani. Wengine wakisema kwamba je, kuondolewa kwa mipaka au kuainishwa kwa mipaka kutakuwa dawa mujarabu kuhusiana na utata huo. Mwanahabari Lofty Matambo basi na maelezo zaidi.
Ni mauaji ambayo yalianza siku ya Jumatatu na kuacha idadi isiyojulikana ya watu wakiuguza majeraha, huku ikikisiwa zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha yao katika eneo la Nadome. Ni hali ambayo kwa mara nyingine serikali imewekwa kwenye mizani, huku suluhisho lao likiwa ni
To commence with immediate effect operation in the affected areas to arrest the culprit and disarm all the communities in these areas.
zeze ambayo serikali imekuwa ikiicheza kila mara. Mfano mzuri ni shambulizi la Kapedo ambapo Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe alifanya ziara na kuonekana kwa mkali wa maneno.
Mimi silaha hizo ambazo zilichukuliwa kutoka hawa askari, mimi sitaki kungojea wiki 2, nataka zirudishwe leo. Lazima mnajua wako wapi.
Ikiwa si mara ya kwanza kwa jamii hizi kuzozana, chanzo cha vita hivi ni nini?
Tangu independence watu walikuwa wanapigana, lakini wakati huo ilikuwa ni mambo ya mifugo. Waturkana leo wanaiba Pokot kesho, lakini vile tunaendelea kusonga mbele from 1960 hadi sasa hivi, hiyo shida imekuwa compounded na mambo ya land, mambo ya mipaka, boundaries.
Ndilo tatizo ambalo hadi sasa limeonekana kuwa sugu mno, huku serikali ikionekana kushindwa kudhibiti uhasama uliopo kati ya jamii ya Pokot na ile ya Turkana. Na je, Waziri Nkaissery atafaulu katika kumaliza uhasama huu kwa kuzipokonya jamii husika silaha wanapozimiliki kinyume cha sheria?
We've been doing the disarmaments year come, year go, but there's no solution.
Disarmament itafanyika vile inahitajika, kweli itasaidia, lakini tatizo ni kwamba serikali wanapatia watu bunduki, hii mambo ya KPR, alafu mara huku wanasema tunataka kudisarm. Haiwezekani.
Ni kutokana na changamoto ibuka ambapo anasema ipo haja ya juhudi zaidi.
They don't know the default government, how it works. So there is a need for them to be educated more of the new constitution.
Je, ili shughuli ya kuwapokonya silaha izae matunda, ni yapi yanapaswa kuambatana na shughuli hii?
Tuhakikishe tuko na records ya hiyo mambo ya KPR, kwa sababu hizo bunduki serikali inapeana ndio inaua watu bado. So lazima tuangalie kama serikali iko kweli ina nia kudisarm, it has to be holistic and it has to be objective for security purposes.
We need what we call negotiated democracy, whereby the executive positions in the county should be distributed amongst the members who are living in.
Wanasiasa wametakiwa kukaa kando, kwani mwingilio wao unaonekana kuathiri pakubwa shughuli hii kutokana na kuwa baadhi yao wametajwa kuhusika pakubwa katika kuchocheza jamii husika. Kinachosubiriwa machoni pa wengi ni iwapo shughuli hii ya kuwapokonya silaha itazaa matunda au itakuwa ni domo kaya la miaka nenda miaka rudi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba zaidi ya wa Kenya wakimbizi 700 wamesafirishwa kutoka nchi ya Uganda na kuwekwa katika kambi moja katika eneo la Malaba mpakani mwa Kenya na Uganda, wakiwa ni wale waliofurushwa makwao baada ya ghasia za kisiasa za mwaka 2007. Wamerudi wakiwa na matumaini ya kurudishiwa kilicho chao, lakini kama anavyotueleza mwanahabari Saida Swaleh, wakimbizi hao hawamekataa kurudi makwao baada ya makubaliano yao na serikali kugonga mwamba.
Hema baada ya nyingine yakiwa ndiyo makao ya muda ya zaidi ya Wakenya 700 waliorejea nchini kutoka eneo la Kariandogo nchini Uganda. Hawa ni Wakenya waliogeuzwa wakimbizi baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008. Kabla ya machafuko walikuwa na makazi na mali zao, lakini sasa wamerudi nchini na kuishia kwenye kambi hii ya Malaba.
Tulikuwa tumeambiwa tutapata, tumejengewa, tutapata mahali pazuri. Sasa sikutarajia tutapata maisha kama hii.
Maisha hapa ni rangi rangile, dunia ikiwa imewabadilikia, hawana pa kuegemea na kuwalazimu kupiga foleni angalau kupata chakula cha msaada. Mazingira nayo yakiwa sio ya kuridhisha na kulazimu familia kubanana humu. Japo wito wa kurudi nyumbani ulitoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, wanakiri kuwa walikuja kwa hiari yao wakiwa wamejawa na matumaini kuwa serikali imeboresha hali na kuwa wangelakiwa kwa pambaja na tabasamu, lakini hiyo imekuwa ndoto ya kusadikika kwao.
Mimi siwezi rudi Busia kwa sababu sina makao Busia. Ninakusudia nikipewa kitu ya kutosha ya kuniwezesha gani nipate kapuroti, naweza kununua upande wa Central kwa sababu huko ndio nilizaliwa.
Kinachowakera zaidi si tu mazingira mabaya, bali mno ni kutotimiziwa kwa ahadi waliopewa kuwa wangepewa fidia na serikali.
Hata nikipewa 400 hiyo ninunue kashamba, haiwezi kunipa maisha kama vile nilikuwa ni Uganda. Uganda nilikuwa nimepewa shamba na serikali, nilikuwa nimelima kama eka 4 na nimesiwacha mahindi yangu, hakuna mtu niliusia, nimeiwacha tu.
Wamesema hawatapokea fedha hizo wala kuondoka hapa hadi ahadi waliopewa itimizwe.
Tuliambiwa eti mabasi ya kutupeleka kwenye tulitoka iko na tunapatiwa shilingi 10,000 peke yake. Sasa hiyo ndio tumekataa na tumeamua tutaendelea tu kukaa tu hapa hivi.
Watoto wakiwa wamekodolewa macho na mikurupuko ya magonjwa ya kila aina, haswa wakati ambapo maeneo mengi yameripoti kuzuka kwa maradhi ya kipindupindu na hata kifua kikuu. Swali ni, serikali ikiwa haijaweka bayana ni wapi wakimbizi hawa wataita nyumbani, wasiwasi na hofu walionao itatulizwa na nini? Na je, watatangamanishwa vipi katika jamii? Saida Swaleh, KTN Leo.
Na tukirudi katika kaunti ya Nairobi ni kwamba maradhi ya kipindupindu yameathiri maeneo mengi ya humu nchini. Kisa cha hivi punde ikiwa ni katika kaunti ya Nairobi ambayo imerekodi idadi kubwa ya waathiriwa. Kufikia sasa hospitali ya Mbagathi imesajili wagonjwa 101 wa ugonjwa huo huku watu 7 wakiripotiwa kufariki. Hospitali hiyo pia imeongeza idadi zaidi ya wauguzi kuweza kuhudumia wagonjwa hao wa maradhi hayo ya kipindupindu. Nicholas Wambua na maelezo zaidi.
Ni dhahiri kuwa ugonjwa huu huenda umeenea maeneo mengi hapa nchini kutokana na visa vinavyoripotiwa kila siku katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Ugonjwa wa kipindupindu umehusishwa na mvua inayoonyesha maeneo mengi ya humu nchini pamoja na hali mbaya ya mitaro ya maji taka katika baadhi ya miji.
So contamination of water for drinking and cooking is the main cause of cholera. But this is now being handled at a higher level.
Wao wakuje waende wafunge ile drainage ya, yani sewage line, wafunge kabisa, maji kukinyesha ikuwe tu ndio hiyo.
Hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi imetenga wadi ya wagonjwa wa kipindupindu na kufikia sasa imepokea zaidi ya visa 100 vya maradhi hayo. Waathiriwa wengi wametoka katika vitongoji duni kama vile Kibera, Majengo na Mukuru kwa Njenga.
But now we are beginning to see patients from all over Nairobi. We have had cases from Mukuru, we have had cases from Kayole, we have had cases from Kangemi.
Kaunti ya Nakuru nayo haijawachwa nyuma katika kukabiliana na maambukizi ya maradhi haya katika visa 85 vilivyoripotiwa. Kufikia sasa watu 12 wamepoteza maisha yao katika kaunti ya Nakuru pekee. Wauguzi wamewatahadharisha wananchi kuwa waangalifu kwa maji yanayotumia pamoja na kuepuka kula vyakula ovyo ovyo haswa vile vinavyouzwa barabarani.
I would advise the public really eat the food you are sure of how it is prepared. And the best food one should eat is the one you have prepared yourself. Be very careful about the water. Even the water from the tap, I think it is better boiled before they drink.
Maeneo mengi yaliyotajwa kuwa na maambukizi ya juu ni Mombasa na Embu, huku maambukizi yake yakitajwa kuenea kwa kasi kubwa mno. Katika muda wa mwezi mmoja uliopita, visa zaidi ya 100 vya maradhi haya ya kipindupindu vimeripotiwa hapa katika hospitali hii ya Mbagathi, lakini huenda kuna visa zaidi ambavyo havijaripotiwa kutoka kaunti ya Nairobi. Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka hospitali ya Mbagathi, Nairobi.
Na kwingineko ni kwamba sababu tofauti zimetolewa kuhusiana na mzozo mara kwa mara kati ya jamii za wafugaji. Mojawapo sababu hizo ni wizi wa mifugo na hata mizozo ya rasilimali kama vile maji na hata malisho kwa mifugo ya jamii zinazoishi katika kaunti za Turkana, Baringo na hata Pokot. Kwa sasa wataalam kutoka maeneo hayo wanadai kwamba kutokuwepo kwa mipaka maalum pamoja na ugavi usio sawa rasilimali kati ya kaunti hizo ndicho kiini cha mizozo hiyo.
Wataalam kutoka maeneo yanayozozana waishio Nairobi wajiitao Peace Caravan wanadai vita vilivyoko ni kutokana na kutokuweko kwa mipaka wazi ya ardhi kati ya jamii hizo.
The genesis ya hiyo tatizo ya vita kati ya Pokot na Turkana inahusiana na mambo ya land ownership na boundaries na mambo ya resources. Kwa mfano vile unajua Turkana County mafuta imepatikana, kuna maji. Ukiangalia hapo Kapedo kuna geothermal ambayo imepatikana. So kila jamii inajaribu kuangalia vile watafaidika katika hizo resources.
Awali kulianza na kisa kilichotajwa kama wizi wa mifugo. Ni kisa kilichotokea siku ya Jumatatu katika kijiji cha Nadome, mpaka wa kaunti ya Turkana na Pokot Mashariki. Takriban ng'ombe 300 waliibiwa huku Wakenya wapatao 54 wakipoteza maisha yao. Sasa viongozi wanalaumiwa kwa kutochukua hatua zifaazo kutokana na tamaa zao za kisiasa.
Sasa ukiangalia Kapedo for example, imekuwa tatizo kubwa tangu, because hata serikali haijui, haijai tuambia kwamba Kapedo iko wapi.
Kaunti ya Turkana inapakana na kaunti za Marsabit upande wa mashariki, Samburu kusini magharibi, kaunti ya Baringo na ya Pokot magharibi upande wa magharibi mwa kusini.
This problem of boundaries and of insecurity is not a question that just requires soldiers and in their boots going on the ground. It is a question that goes to how government for 50 years has been running the resources of this country, has been developing the resources of this country, has been distributing the resources of this country.
That the government identifies and make known the original boundaries put to rest these issues.
Mambo ya usalama ni mambo ambaye yanahusika na rais mwenyewe, kwa sababu yeye ndio ameapa kwa katiba ya kwamba atalinda katiba na atalinda nchi ya taifa la Kenya.
Tatizo lililopo sasa likidaiwa kuwa kutowajibika kwa tume ya uchaguzi na mipaka katika kuiweka wazi mipaka ya kaunti hizi chini ya katiba mpya, huku mipaka iliyopo ikiwa ni ile 40 ya wilaya zilizowekwa mwaka wa 1963 kwa matayarisho ya uhuru wa nchi. Baadhi ya maeneo yanayozozaniwa baina ya Turkana na Pokoti ni Kacheliba, Echiwakanga, Kotamarukon, Kamunono, Lopeti, Ompolio, Karoni na Kapedo. Suluhu ya kudumu kuhusiana na utesi huu wa muda mrefu ipo mikononi mwa wanasiasa wa maeneo hayo pamoja na tume ya uchaguzi na mipaka kutakiwa kufanya hima kuiweka wazi mipaka hiyo, la sivyo tatizo litakuwa lipale pale. Lofty Matambo, KTN Leo.
Tukitoka Turkana, Pokot, Baringo na maeneo hayo, basi tuvuke hadi katika kaunti ya Garissa. Muhula wa pili umeanza na walimu wengi hawajarejea kufunza katika shule za Garissa. Waajiri na hata waajiri wao pia wamesema kwamba hali hii imedhoofisha pakubwa hali ya elimu. Walimu wakuu wanahofia kwamba huenda wanafunzi wa kike wakakosa ama wakaozwa, kwani wengi wao wamesalia kukaa majumbani kutokana na uhaba wa walimu. Kutokana na hali hii, mkurugenzi mkuu wa elimu katika kaunti ya Garissa ametoa nafasi kwa wanafunzi waliomaliza masomo na wenye ari ya kufunza kuanza kazi ya ualimu. Hamza Yusuf ana mengi kutoka kaunti hiyo ya Garissa.
Sumea Salah ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya wasichana ya NEP. Ana wasiwasi iwapo atafuzu kwenye mtihani wa mwisho wa kidato cha nne kwa kuwa hajaona mwalimu kwa muda.
Actually, we can see some darkness in our goals. There's no teacher who will be guiding you as in like showing you the right future or telling you that this is supposed to be done, this is not supposed to be done. As we know that teachers have to lead you, then the teachers are not there, then who's going to lead us?
Tangu kufunguliwa kwa shule siku 4 zilizopita, Sumea na wenzake wamekuwa darasani wakitumai kupokea taarifa njema kutoka mwalimu mkuu.
So like it'll be a big disadvantage to us that the other Kenyans are being taught and we are not taught like something. We are all Kenyans, so we have to be taught the same way.
Huku muda wao ukiyoyoma na mtihani kukaribia, bado madarasa mengi yamesalia kuwa mahame. Kati ya wanafunzi 45 ni wanafunzi 9 tu wamo darasani kwa sasa, na huenda hali hii ikashuhudiwa zaidi endapo vita baridi kati ya vyama vya walimu na serikali haitapata utatuzi. Kwa baadhi ya wanafunzi, masomo kutoendelea shuleni ni pigo maradufu, kwani wanakabiliwa na tishio la kuozwa kwa lazima.
Wameona walimu wako sina, inabidi waende, wanaenda tu kuzunguka zunguka. Sasa wazazi hawataki watoto wao wapotoke, inabidi tuwaoze.
That's the only option there. It's either girls, you have to be studied or get married. That's the only two options you have to.
205 from.
Mkurugenzi wa walimu hapa Garissa, Aden Abdullahi Sheikh, ametangaza nafasi ya kujaza pengo lililoachwa na walimu ambao hawajarejea, na tayari amepata ombi 700 ya kunusuru maisha ya baadaye ya wanafunzi wengi.
If we continue this one and every year take a few of them, I think that is the only option that we can move out of this shortage.
Ombi lao ni kwa serikali kujizatiti na kubadilisha hali hii. Hamza Yusuf, KTN, Garissa.
Na basi mtazamaji, kwa sasa basi nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo. Lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, basi tujifunze mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mangamanga. Mangamanga ni kwenda huko na huko bila ya kufanya kazi yoyote. Mfano katika sentensi: tangu aingie kazini amekuwa kimangamanga na kuzurura ovyo.
Naam, karibu tena. Takriban watu 60 ambao hulazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri huugua maradhi ya figo. Hali hii ya kusikitisha imeibua haja ya kujengwa kwa kituo maalum cha kutibu maradhi ya figo katika kaunti hiyo ya Nyeri. Swali kuu hata hivyo ni mbona basi idadi kubwa ya watu kutoka eneo hili huugua maradhi ya figo? Carol Nderi na maelezo zaidi katika makala ya afya yako.
Jackson Kenywa aliye na umri wa miaka 46 anaugua maradhi ya figo na anahitaji kusafisha damu mara mbili kwa wiki. Utaratibu huo hufahamika kwa kimombo kuwa dialysis. Anatusimulia kuwa kwa muongo mmoja amekuwa na shinikizo la damu kabla ya figo kuanza matatizo.
Figo niko na shida yake kama miaka 2, lakini sasa blood pressure ni kama miaka 10.
Kumudu gharama ya matibabu ni changamoto ambayo imemlemea sawa na wengi wanaolazwa hapa. Madaktari wanasema mgonjwa huhitajika kulipa shilingi 8,000 kwa kila awamu moja ya kusafisha damu, huku baadhi ya wagonjwa wakihitaji kusafishwa damu mara mbili kwa wiki. Hii ni kando na bili za maabara na mahitaji mengine hospitalini.
Sasa pengine niwe na 3,000.
Maradhi ya figo na kisukari ni miongoni mwa magonjwa yanayoendelea kuongezeka katika eneo hili la nchi. Wajuzi wa afya wanasema kando na vyakula vya kisasa, mienendo ya watu imebadilika na kuvutia maradhi mengi yanayotokana na hali ya maisha. Japo wengi hudhani ugonjwa huu huathiri zaidi watu wanaoishi mijini kutokana na uraibu wa vyakula vya kisasa na vyenye mafuta mengi, idadi ya wale wanaougua maeneo ya mashambani imeongezeka vilevile. Takwimu zinaonyesha kwamba katika eneo la Nyeri kwa mfano, jumla ya watu 60 wanaolazwa katika hospitali ya rufaa kila mwaka hupatikana na maradhi ya figo. Je, hali hii imetokana na nini?
Tunaona kwamba wale jamii ambao mitindo yao ni ya kuchunga mbuzi na kukimbia hapa na pale, hao wanakuwa wanafanya exercise sana.
Dkt. Nthuraku ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya figo anaonya dhidi ya watu kutofanya mazoezi.
Tuseme kama asubuhi unaamka, unaruka kwa gari, unaingia kwa ofisi, unaketi hapo, na kutoka hapo unaingia kwa gari, basi kutoka kwa gari kwa kitanda, ukiingia kwa kitanda unakaa hapo.
Yeyote anaweza kupata ugonjwa wa figo, lakini wanaoathirika zaidi ni watu walio na umri wa miaka 35 na zaidi. Madaktari wanasema kila mmoja anastahili kutahadhari hasa anaponenepa.
Fare to Nairobi, back and forth, and the long-term dialysis appointment.
Kando na gharama za matibabu, watu walio na maradhi ya figo wamekuwa wakiathiriwa na gharama za usafiri. Wengi wao wamekuwa wakipata huduma hiyo jijini Nairobi ambako msongamano pia umeongezeka. Hata hivyo, sasa ipo afueni kufuatia kufunguliwa kwa kituo kipya cha wagonjwa wa figo katika hospitali hii ya kaunti ya Nyeri. Kila mgonjwa atatozwa shilingi 5,500 kwa kila awamu ya kusafishwa damu.
Tumeiweka kiwango ya 5,500 kwa session moja ya dialysis, na kwa hivyo utakuja kuona kama kuna kadi ya NHIF, mgonjwa atakuwa akilipa 3,000 peke yake.
Tutakuwa tukifanya dialysis ya watu 28 wakati tumeanza kamili, ndio, kwa wiki.
Out of those patients that are in Kenyatta National Hospital, unfortunately, the majority of them are from this part of the country.
Mtazamaji, hii ni mojawapo ya mashine zitakazoweza kurahisisha matibabu kwa maradhi ya figo, ikiwa ni pamoja na waja kuhimizwa kuilaki mitindo bora ya maisha ili mtu aweze kunawiri kiafya. Carol Nderi, KTN, makala ya afya yako.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya KTN Leo michezo. Timu ya Kenya ya mpira wa voliboli upande wa kinadada inanuia kutoa ubingwa wa mwaka huu wa bara Africa. Mashindano yenyewe yataandaliwa humu nchini mwezi ujao.
Baada ya kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya barani mwezi jana, timu ya Kenya ya mpira wa voliboli kwa kinadada sasa inaangazia kutoa ubingwa wa Africa. Mara ya mwisho Kenya kushinda taji hilo ilikuwa ni mwaka wa 2013 kabla ya kupoteza taji hilo kwa mabingwa watetezi Tunisia mwaka jana. Licha ya kupoteza taji hilo, timu hii ina imani kwamba mwaka huu watatoa kombe hilo litakaloandaliwa jijini Nairobi mwezi ujao.
With the good preparation that we are doing now and putting in mind that some of our players have experienced in international matches, they have played professionals and they are joining us, I believe we are going to recapture the cup.
Our weaknesses is what we are going to work on, the reception and the services. Yeah, we are going to measure on that, and I'm sure by the time the championship comes, we'll be ready.
Huku mibabe kutoka kaskazini mwa Africa ikiwemo mabingwa watetezi Tunisia, Misri na Algeria wakitarajiwa nchini, kocha wa Kenya anatumai kujumuishwa kwa wachezaji walio na uzoefu kutaipa timu hiyo makali yanayostahili.
Playing outside, they have experience, so it will add up to the team. I'm sure we'll be a step higher than where we have been.
Mashindano hayo pia yatatumika na timu hizo kujikatia tiketi kushiriki kombe la dunia baadaye mwaka huu. Huku wanadada hao wakizidi kuimarisha mashambulizi yao, kibarua sasa kitakuwa ni kutwaa ubingwa wa Africa hapa nyumbani. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji mteule, kufikia hapo basi sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni wako Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.